Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, swala langu liko katika saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Endapo mfungaji kwa siku hiyo moja akawa amepitiwa na usingizi na hapo nyuma amesahau kutia nia kwamba kesho nafunga siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, hukumu yake inakuwaje huyu mtu ambaye amesahau kutia nia mpaka hajakumbuka, ishafika wakati wa asubuhi, ishafika dhuhuri, nimesahau. Kwa hiyo hukumu yake mwenyewe binafsi vipi, aendelee kufunga au aache kufunga, au natakiwa afanye nini huyu mtu baada?
Innamal a'malu binniyat, na nia ina matabaka mbalimbali, lakini mahalluha alqalb, mahali yake ni moyo. Sasa imetokezea mtu hakutia nia, na kama tunavyojua katika madhhabi Shafi'i, kullu yawmin fi Ramadan mustaqillun, kila siku katika Ramadhan ni siku ambayo inajitegemea. Sasa huyu bwana kaghafilika, hakutia nia, kaibuka tu kafunga, lakini pia sie tutampa kidogo baadhi ya option na nafasi katika kule kuwa hajatia nia yeye aliamka kala daku, au alijua kwamba mimi nafunga kesho, lakini usingizi ukampitikia au vipi. Ikiwa hali hizi zote hazipo, ndo tutajibu swala kama hili. Lakini hizi hali zikiwepo, manake kwamba yule saumu yake ipo sawa, nia imepatikana. Kwa sababu katika moja ya mambo maulama wanasema inakubalika saumu ni nia. Katika moja ya aina za nia ya saumu ni ule kuamka kwako ukala daku, kwa sababu ingekuwa kama huna nia ya kufunga usingeamka kula daku, au ukatia azma kwamba mimi najua kesho nafunga, lakini ukapitiliza, hukula daku kula chochote, lakini kuwa ulilala na nini kwamba kesho nafunga Ramadhani. Baadhi ya maulama wakasahilisha wakasema hiyo pia ni sehemu ya nia. Lakini nia ambayo rasmi iliyokusudiwa ni ile wewe kufanya istihdar kwamba kesho mimi nafunga Ramadhani ni ya faradhi. Sasa kwa mtu huyu hajanuia, nini hukumu yake? Hukumu yake huyu anatakiwa afanye nini? Afanye imsak, ajizuilie ile siku ambayo hakutia nia. Imethibiti kwamba yeye hakutia nia kwa hali zote zilizozungumza, hakutia nia. Sio ile nia yetu ile, maana kuna wengine wanachanganyikiwa, kuna ile nia yetu ile ya nawaitu nawaitu soma ghadin soma ghadin, ndio anajua kwamba pale ndio ametia nia. Ile ni kukumbushana kutia nia, kwa sababu katika madhhabi Shafi'i ukitia nia mara mbili tu, maana yake wewe nia zote zishaharibika. Ile nia ya kwanza na nia ya pili wewe unahesabika hauna kitu. Sasa utakuta misikitini wetu alhamdulillah, ile kama ni methods au tunaweza kusema ni mfumo wa kukumbushana na kujengana kwamba unatakiwa unuie vipi. Inafanywa mara moja, mara mbili, baadhi ya misikiti mpaka mara tatu wanafanya. Ili ni namna ya kukumbushana, hakuna nia mara mbili mara tatu. Basi watu kwa sababu hawachukulii masala kwa nia ya mafunzo au nia nzuri, ndio atakurupuka tu, hiyo bid'a hakuna, haifai, hakuna na wetu na wetu. Nia inajulikana mahali wake ni moyoni. Maulama wametusongeza sana tutamke ile nia itusaidie kukumbuka moyoni, na pia ni kama namna ya kukumbushana tu. Magharibi itatiwa nia, watasema nawaitu nawaitu. Isha itatiwa nia tu nawaitu. Wengine mpaka baada ya tarawehe pia wanasema nawaitu. Huenda mtu akaghafilika, kwa sababu ibada hii ukikosa katika nguzo zake, nguzo za saumu ni ania. Katika moja ya nguzo za saumu ni nini? Ni ania. Saumu ina nguzo tatu tu. Huyo mwenye kufunga mwenyewe ni nguzo. Maana kwenye kuswali hakuna mwenye kuswali ndio nguzo. Yule mwenye kufunga mwenyewe ndio nguzo ya saumu, kisha ni kutia nia na kisha nini? Kujizuia na muftarati. Ndio hizi nguzo za saumu. Sasa nia ukiikosa, maana yake saumu ndo hakuna. Ndo wale maulama wakaweka mifumo kama hii, watu kukumbushana, labda hakupatikana magharibi, kapatikana Aisha, kapatikana baada ya tarawehe, ili watu wafunge kwa nia sahihi. Kwa hiyo kama hujatia nia, watakuwa ujizuilie siku ile yote, na kisha ukija kumaliza Ramadhani utalipa, kwa sababu kama hakuna nia maana yake hakuna saumu.
Ndio pale tukasema hivi, ni uzuri Ramadhani kisha andama mwezi, utie nia ya mwezi mzima kufunga, itakuja kucompensate kwamba ile siku moja ulioghafilika, hii nia ya kufunga mwezi mzima itasaidia, kwa sababu nia ya kufunga mwezi mzima imepokewa kutokana na ufahamu na hadithi kwa Imam Malik rahimahullah, kwamba yeye amesema kwamba yatosha nia ya kufunga manawaitu soma Ramadhani hadhihi sana lillahi ta'ala, kwamba nimekusudia kufunga Ramadhani mwezi huu wote mpaka ndani ya mwaka huu mpaka niumalize kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafaa kufanya hivyo kwa sababu yeye kwake yeye Imam Maliki ile Ramadhani mzima inashikamana, kwamba inashikamana yenyewe kwa yenyewe, sio kwamba kila siku inajitegemea kama kwa madhhabi Shafi'i. Kwa hiyo nia ni muhimu sana, na ukikosa nia useme lete bwana jana sijanuia wala tupige vitu, la, haitakiwi namna hiyo. Utakuwa unafanya intihaki hurmati shahri Ramadhan, unafanya kuuvunjia heshima mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo unatakiwa ujizuie na baadaye utakuja kulipa. Allahu Taala a'lam.